Yakrahu almaut, anachukia kufa. Umar akazidi kutaka, na anasema anamiliki ardhini kitu mbinguni hana. Sema naam, innama huwa yamliku waladan wa zawja wallahu la yamliku zawjatan wala walada. Yeye ardhini anamiliki mke, anamiliki na watoto. Mungu hana mke wala hana watoto. Kalladhina yad'una anna Allaha lahu walada, kama wale wanaomsingizia Mungu ana mtoto. Allah mbinguni hana hiyo. Umar akazidi kuganda, anamwambia anasali bila udhu. Naam, innama huwa yusalli ala nabii Muhammad wama minna yadhhabu wa yatawadda wa yaudu wa yusalli ala nabi. Nani anatoka anaenda kutia udhu akarudi kuja kumsalia Mtume? La, anaposaliwa Mtume sote huwa tunamsalia yeye Muhammad bila hata ya kuweka udhu. Hakadha ashabi nabi arafu nabi sallallahu, hivi ndivyo walivyomtambua mtume wetu Muhammad. Mwalimu wangu amenipa dakika 5, lakini mimi nitachukua moja kwa ajili ya kuzungumza kitu ambacho nimekisoma kutoka kwa Abdullah ibn Abbas au Abdullah ibn Mas'ud. Anasema Abdullah ibn Mas'ud katika hadithi rawahu al-Bukhari, anasema lam yakun an-nabi sallallahu alayhi wasallam fahisha wala mutafahisha bal inma kana yaqul inna min khiyarikum ahsanikum akhlaqa. Mtume anasema kupitia huyu Abdullah ibn Mas'ud kwamba mtume hakuwahi kuwa fahasha, yani mwenye matusi, wala mutafahisha, wala mtu ambaye anatukana tukana. Alikuwa akisema hakika ya mbora wenu mzuri wenu wa tabia. Nidhihirishe hii fahisha wa mutafahisha katika sehemu moja au sehemu mbili. Hadithi ya kwanza ambayo imepokelewa na Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha, istadhara rajulu ala nabii sallallahu alayhi wasallam, alikuja bwana akapiga hodi katika nyumba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume wakati akamuona, fafarasa biainaihi, Mtume akamtambua, fafarasahu biainaihi, kamtambua kwa macho yake huyo mtu, na anatuambia mwenyewe Rasulullah, ittaqu firasata almu'min fa innakum yara binuri llah.